Bwana Mnandi, tumzungumzie Sawa Dogo. Sawa Dogo kwa upande wako, kwa kile ambacho amekuonyesha msimu huu, kama alivyoingia dirisha dogo mpaka sasa, unadhani anastahili kuendelea kubaki katika klabu ya Simba?
Sawa dogo? Sawa dogo bwana, kama nilivyokuambia siku ile, sawa dogo kama jina lake lilivyo, kaja dirisha dogo na mambo yake madogo. Sawa dogo aondoke, atupishe aje mtu mwingine. Kwa sababu haiwezekani wewe kiungo namba 6 unaletwa, unacheza dakika 20 unakaa chini unaomba kufanyiwa sabu. Yaani umekuvaa jezi ya Simba afu unaomba, yaani bora aombe mzao, angombe watamkude tungeona afadhali. Tuko naye muda mrefu sema kachoka. Wewe umetoka huko na kuja hapa unatuambia umechoka wakati ushakula hela yetu. Hata miezi miwili bado unatuambia unaomba sabu kweli? Kwa kweli sawa dogo hapana. Viongozi wetu wawe weledi kwenye kusajili wachezaji. Sawa dogo aondoke, walete mtu sahihi pale. Tunataka viungo wa kibabe. Tunataka steka tuongezee wa kibabe. Simba ya mwakani baba Gongo Wazi atakula goli 10. Mimi nakwambia. Kwa hii timu yake hii atakula goli 10. Asimuige Simba kufanya thank you, na yeye akafanya thank you. Oh, atakanyaga nyaya za umeme mwaka huu.
Bwana, twende kwa Habibu Haji Kyombo. Kwako unamuonaje? Lakini pia John Raphael Bocco wanastahili kuendelea kubaki katika klabu ya Simba msimu ujao?
Habibu Kyombo kiukweli hajaperform. Hastahili kubaki Simba.
Naye aondoke.
Inawezekana aondoke, ila kwa sababu wao inawezekana akasema huyu ni mchezaji wa Tanzania kwa maslahi mapana, anaweza akakaa akaendelea kujifunza. Simba si chuo kama alivyosema Bernard Morrison, Simba ni university. Kwa hiyo anaweza akakaa akaendelea kujifunza pale, kuna mambo mengi pale anaweza akajifunza akatoka nayo. Kwa hiyo anaweza akamwacha msimu huu, pengine hata dirisha dogo anaweza kaachana naye. Kwa sisi anaweza akamwacha. Umeona bwana. Lakini unaponizungumzia mchezaji gani mwingine umemtaja hapa?
John Raphael Bocco,
John Raphael Bocco. John Raphael Bocco ni mchezaji mwandamizi Simba. Toka amekuja alikuwa kapteni Jonas Mkude, akaja Tambala akapewa yeye. Mpaka sasa analivaa. Umeona bwana, John Bocco ni mchezaji mkubwa ndani ya Simba, tunamheshimu sana. Sawa? Na ni mchezaji mkubwa ndani ya Tanzania hii. Ndio mchezaji ambaye ana rekodi pekee ya kufunga magoli mengi kwenye ligi kuu. Sawa? Kwa muda wote. Kwa hiyo ni mchezaji wa kumpa heshima yake. Hawa watu wanasema kwamba hatutoaaga, sina nini. Hapana, hawa watu wataagwa. Kwa hiyo si John Bocco tunamtakia kila la heri. Nadhani kama kuna tetesi fulani wenyewe viongozi wameficha nyuma ya panzia, mimi sitaki kuizungumza hapa. Kama watalifanya hilo ni vyema zaidi, kwa sababu wataendelea kumheshimisha kama kapteni wetu mwandamizi. Kama watalifanya, mara nimelisikia nyuma ya panzia, siwezi kulizungumza zaidi kwa sababu sina uhakika nalo. Kama kweli watalifanya ni jambo jema pia. Na kama watampa mkono wa kauli mwenyewe atasema bado anataka kwenda kucheza, wamuache, kwa sababu hata migongo wazi bado wanawataka hawa. Mbona wakawasaidia, kwa sababu gongo wazi sasa shughuli imekuwa mbaya kwao. Umeona, kwa sababu wanaiga. Unajua unapoiga unapata shida kwenye maisha. Sisi tushazoea masuala hayo kwa sababu tunajua tunamkata mtu tunaleta mtu. Wao wanakata mtu wanaenda kuleta kisiki. Sasa bora wamchukue John Bocco, anaweza akawasaidia. Kwa hiyo tuwaambie kwamba wanapokata waangalie wachezaji watakao kwenda kuwachukua, wanamchukua nani? Sasa hizi naona Mayele karudi haraka, wamemuita hapa. Bwana vipi? Mayele anawaambia nawasikiliza nyinyi, wekeni dau mezani la kutosha, mimi niendelee. Na kama mnaweka dau dogo, mimi naondoka kama alivyoondoka kocha. Nyinyi mnanilipa milioni 10, watu wananipa 100, mimi nitabaki. Wao tutakuongezea 10, milioni 20 kwa 100, milioni 80 ndogo. Mimi naendelea kukaa hapo. Lazima niondoke nikatafuta maisha. Na kashawaambia kabisa nimekuja kufanya kazi Tanzania. Wao kama siasa, huyu mchezaji wetu ana mapenzi, tumempa kadi ya wanachama. Mtu anaweza kumpa kadi na asiwe na mapenzi ya hiyo timu. Umeona bwana? Kwa hiyo Mayele kama Mayele watakuwa wamwangalie kwa 100%. Wakijikanyaga akiondoka, maana timu kama treni ujue. Treni kizima taa njiani haiwezi kusafiri kwa sababu taa yake ni moja tu. Kwa hiyo wakimuondoa huyu hakikisha taa nyingine wanaipata wapi? Kwa hiyo wavunje benki wambakishe huyu. Wajitahidi kona zao zote, wavunje benki wambakishe. Na ikiwezekana wamuombe hata mama pia awasaidie wambakishe. Lakini akiondoka Mayele, mimi nakwambia huyu ndo anamtegemea hata mpaka walikofikia hapa. Natakiwa wao wampe heshima yake. Mayele ndo kaifikisha hapa. Mayele ndo kawapa ligi kuu. Mayele ndo kaenda kuwapa kombe la FA la ndani hapa. Ndio yeye ndo kila kitu. Kwa hiyo itawa kizima tu ya treni. Treni haina safari, na kama haina safari kuna maloko mengine atakuwa kuja kwenye vituo vyao muhimu. Kwa hiyo atakujaje bila hiyo kufika eneo la tukio? Huwezi kutumia tochi babu. Sawa, treni haiwezi kutumia tochi ikafika sehemu yake muhimu wafu usiku mzito. Bora iwe mchana. Sasa wajitahidi kumbakisha huyo. Kama walivyokuwa naomba kipindi kile kombe wachukue baada ya kukaa miaka 4, lakini wakijikanyaga nakwambia kabisa watahadharishwa kwa walipo. Kuna 10 zinakuja kwenye ngao ya jamii, tunagonga goli 10 hapo. Ngao ya jamii nakwambia kabisa tunagonga 10, 10.
ngao ya jamii.
Kwa sababu taa yao si itakuwa haipo. Sasa bora akiwepo yule tunapiga goli 7. Akiondoka kuna 10, nakwambia mapema. Watahadharishwa kwa walipo, wambakishe, wambakishe. Akiondoka shughuli yao imeisha. Imeisha.
Bwana, tumzungumzie Jonas Gerald Mkude ambaye ameondoka, lakini pia watu wengi wanasema kwamba ameachwa kienyeji sana. Alistahili kuagwa kwa heshima kutokana na muda ambao amekaa katika klabu ya Simba. Kwako unalizungumziaje?
Kuna watu wengine unajua, kama ninavyozungumza kila siku, wengi huwa hautambui mpira. Na hasa waandishi nyinyi wa habari, 99% nchi hii mnapenda hii timu inanyoka yenye kia la moja kwa moja ili gongo wazi. 90%, sijajua mmejengwa na kitu gani kupenda timu hii. Asilimia kubwa wote waandishi wa habari nikiwafuatilia kwenye media, mnazungumzia sana hii timu kuipamba. Unajua timu msimu huu mmeipamba sana kuliko uwezo wao, ndio maana wamepambwa sana. Mwisho wa siku ngoma ukisifia sana, mwisho wa siku inapasuka. Na inaonekana imeenda imepasuka. Sasa msiwasifie sana hawa jamaa. Na ndio maana wanazungumza sasa, Mkude kaachwa, mbona kaachwa kwa dharau? Mkude hajaachwa jalalani. Mkude kaachwa kwenye ofisi za Simba na katangazwa vizuri tu kiheshima kama wachezaji wengine. Hawa wachezaji wote Simba ndani ya Simba Day, naamini viongozi wetu ni waeledi. Sawa, hatuna engineer sisi.
Mtu wa majengo anakuja kwenye mpira. Yaani wewe umesomea mpira, unaenda kufundisha watoto darasani. Sasa ndio hao engineer ama majengo anaenda kufundisha wachezaji, anaenda kuongoza timu, walete wachezaji. Hivi kweli? Wale wengine wameletwa pale Kongo pale kuna njaa kubwa sana. Na ndio maana lile anguko lile. Sawa eh? Wachezaji kama samaki unavyoona akipigwa bomu kwenye maji anakimbilia ufukweni. Sababu ndio sanapelekwa na mawimbi. Sasa ndio hao walivyowapata. Kila usitegemee kwamba engineer ndio kawaletea Mayele. Umeona engineer hakuwaletea Mayele. Mayele wamekuja kutokana na upepo tu wa hali mbaya pale Kongo. Ndio maana wamekuja wale wa Kongo wote wako pale. Kwa hiyo wasijitambue kwamba wana mtu wa mpira. Sisi tuna watu wa mpira. Hao wataenda kuaga kiheshima kama walivyoaga kina Meddie Kagere. Wajitambue hilo kwanza.
Bwana, zungumza na viongozi wa Simba lakini pia mashabiki wa klabu ya Simba kuelekea msimu ujao.
Mimi kwanza nizungumze kwa viongozi wangu wa Simba. Nawaomba sana. Kuna mchezaji nadhani anazungumza zungumza, kuna muda aliomba kuondoka, lakini huyu mchezaji naomba niwakumbushe viongozi wajitahidi kufanya kama miaka ya nyuma. 2018 nadhani nakumbuka tulikuwa na mtu anaitwa Mwanjali, si unampata yule beki wetu, alipambana sana yule mpaka tunachukua mataji yale. Lakini Mwanjali tulimwacha baada wa kumpata Pasco Wawa. Tulivyompata Pasco Wawa akaperform, Mwanjali tukampa mkono, wakawa ambaye ni thank you kwa sasa, akaondoka. Lakini tulivyomwacha tena Pasco Wawa tayari tumempata Enonga, maana tayari kasha perform, yuko kwenye njia, ndio tukaja tukamwacha Pasco Wawa. Sasa leo hii wakati tumemleta Otala na kwa tumemuona kule Hilal ya Sudan alikuwa anafanya vizuri, lakini kaja hapo upepo umemkataa. Sawa. Pale nani alikuwa anaomba kuondoka? Onyango anaomba kuondoka, lakini tungemwacha pale tungekuwa tumefeli. Umeona? Kwa sababu tumeshindwa kufanya mipango yetu vizuri. Kwa hiyo wasimwache Onyango kwa sasa. Wasubiri mpaka huyu aperform, watakayomleta ndio wamwache Onyango kama tulivyofanya miaka mingine iliyopita.
Bwana, nashukuru sana.
Asante sana kwenye kipande hicho. Naisha anajitangazia, oh, mimi nitapata kiatu kwa sababu sijafunga goli la penalti. Wewe unasemaje goli la penalti? Goli la penalti limetupa pointi 3. Alafu unasema mimi sijafunga goli la penalti. Penalti ulipewa ulikosa. Kwani nani alikwambia usifunge zile penalti ulizopewa? Kwa hiyo sasa pale unajua ni kutapatapa. Si unajua mfamaji haishi kutapatapa. Ndio kilichotokea kwa Mayele. Lakini angekuwa Simba hata neno moja asingeongea kuhusu mimi nitapewa kwa sababu sijafunga goli fulani. Mtu wa mpira hawezi kuongea maneno yale.
Bwana, leo nimetembea mitaa fulani hivi ya Temeke, nimekutana na Mnandi JR akiwa na bango lake kubwa kabisa hapa likimuonesha mnyama Simba. Bwana, mambo vipi?
Safi, habari bwana.
Shwari, mambo yanaendaje?
Kwema kabisa.
Kwanza kabisa kabla ya interview nataka unielezee hili bango lina maana gani? Naona pale kuna ndege pale. Hem, njoo tuione hapa. Hii ndege ina maana gani hii?
Hii ndege hii ni helicopter. Hii ni helicopter kwa ajili ya Simba. Yaani ni ndege ya Simba. Na inamaanisha hii ndege kwamba kwa nini tumeandaa ndege hii au kwa nini tumechora ndege hii? Ndege hii inamaanisha kwamba Simba anatua kokote. Yani kokote, achagui kwenye maji, kwenye mti, yani kokote pale, hata kwenye ukuta, kwenye kipaa cha nyumba inatua. Kwa hiyo haichagui. Kwa hiyo Simba kokote inafanya mambo yake.
Tukija hapa naona kuna picha kubwa sana ya Simba, mnyama Simba. Hii ina maana gani? Lakini pia namuona nyoka hapa akiwa na rangi fulani hivi. Hebu unaweza kutupa maelezo kidogo kujua hii picha ina maana gani? Simba lakini pia nyoka hapa.
Simba manake unajua ni asili yetu, manake sisi ni Simba Sports, tunamwakilisha huyu mnyama ambaye yuko kwenye mbuga zetu. Kwa hiyo na huyu unamuona hapa, huyu ni nyoka. Nyoka huyu ni ndani unadhani ukamfahamu kabisa. Huyu ni nyoka ambaye sisi tunaita kumuita gongowazi au utopolo, aka wenyewe wanajiita Yanga, Young Africans hawa hapa.
Kameramani, unaweza kumuonesha nyoka pale kama unavyomuona pale. Lakini pia naona kuna picha kule ya mtu mmoja kule. Yule ni nani labda?
Yule anaitwa Jose Luis Miquissone. Saizi hatuko naye lakini tuna mwenzi.
Luis Miquissone, Konde Boy.
Yule ni Luis Konde Boy.
Naona pale umeandika Konde Boy akiwa ameshika bunduki.
Konde Boy.
Hii ina maana gani pia?
Akishika bunduki. Hiyo bunduki manake inamaanisha kwamba aluta continua. Manake inamaanisha mapambano bado yanaendelea. Na maana hiyo ni vita.
Naam. Hii kitu umeandaa mwenyewe au kuna mtu amekuandalia?
Hii kitu mimi ndo design ya hii kitu, lakini nimempelekea fundi kwenda kuiandaa hii kitu.
Aha. Basi nashukuru.